Machi 17, 2021 haikuwa siku rahisi kwenye masikio ya Watanzania. Sauti ile kutoka kwa makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa Tanga alipotangaza rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefariki dunia.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Miaka 61 ya uhai wako wa Tanzania inatafsiriwa na utendaji wako mkuu ukiwa kama mtumishi nambari moja wa nchi hii. Dr. John Magufuli ulipozaliwa Oktoba 29, 1959 wilayani Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania, hakuna mtu alijua kama ungekuja kufanya mapinduzi makubwa ya nchi hii, lakini uliyafanya kwa moyo. Pumzika baba, tutaonana baadaye. Sasa tunakuita hayati Rais Magufuli. Najua pale shule ya msingi Chato ulipopata elimu yako ya msingi, macho yao yatakuwa yamezibwa na machozi. Acha pale seminari ya Katoke Biharamulo uliposoma sekondari, wao wamebaki na historia yako tu kwa sasa. Najua ulihitimu shule ya sekondari Lake jijini Mwanza, nao waseme nini? Pumzika baba. Hukuishia hapo, uliendelea kuisaka elimu, ambapo kidato cha sita ulimalizia katika sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa, na hapo Dr. John Pombe Magufuli ulienda kupata stashahada ya ualimu katika chuo cha ualimu Mkwawa mnamo mwaka 1982 ulikojikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia, na mwaka 1985 hadi 1988 ulijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yako ya shahada ya kwanza ya ualimu wa kemia na hisabati. Pumzika baba. Dr. John Pombe Magufuli ulishikilia wadhifa wa waziri wa ujenzi. Ulijipatia shahada yako ya uzamili kwenye kemia kupitia vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Salford cha Uingereza kati ya mwaka 1991 na 1994. Wakati ukiwa waziri katika kipindi cha mwaka 2006 hadi 2009, Dr. John Pombe Magufuli ulijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam tena ulikosomea shahada ya uzamivu katika kemia, PhD in Chemistry, lakini yote yamebaki historia. Tutaonana baadaye. Dr. Magufuli uliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza mwaka 1995 ulipoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hukuwahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. Umewahi kuwa waziri katika wizara kadhaa ikiwemo Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Hakika uliacha kumbukumbu kubwa maeneo hayo. Pumzika baba. Umekuwa mwanasiasa, mwanataaluma mbobezi, huku ukiwa ni mwanachama wa vyama vya kitaaluma kama chama cha Wakemia wa Tanzania na kile cha wataalamu wa hisabati Tanzania. Hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ulikuwa mpenda namba kwa maana ya hesabu. Si kwamba tu umesoma hisabati kama somo, lakini umekuwa ukipenda masuala ya namba, na moja ya alama yako kubwa ya kiutendaji ulikuwa ni uwezo wako mkubwa wa kukariri takwimu mbalimbali kuhusu masuala unayoyafanyia kazi. Tutaonana baadaye mzee baba. Kama msomi, Dr. Magufuli umeandika machapisho mbalimbali yakiwemo A New Rate Equation for Solid State Decomposition and its Application to the Decomposition of Calcium Carbon Trioxide, The Control of Management of Heat as Challenge and Opportunity to Engineers, Funding for the EAC Road Network Project na The Potential of Vanadic Acid Self-Assembled Monolayer from Cashew Shell Liquid as Corrosion Protection Coating 2009. Dah, hizi ni kumbukumbu kubwa umetuachia. Pumzika baba. Mnamo mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli, Watanzania walikuonesha upendo kwa kukuchagua kuwa rais wa Tanzania kwa asilimia 58, ambapo ulimteua Mama Samia Hassan Suluhu ambaye leo ametangaza kifo chako kuwa makamu wa rais wa Tanzania, ambapo kwa pamoja mliongoza nchi ya Tanzania kwa muhula wa kwanza na kuonesha mafanikio makubwa kwenye sekta mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu na kadhalika. Dah, pumzika baba, tutaonana baadaye. Kama ilivyoelekezwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukaomba ridhaa ya Watanzania kuwatumikia kwa miaka mingine mitano na Watanzania wakakupa ushindi wa kishindo. Dr. John Pombe Magufuli uliapishwa tarehe 5 Novemba 2020 kwa muhula wa pili jijini Dodoma baada ya kushinda uchaguzi wa urais katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020, ambapo Dr. Magufuli ulishinda kwa kupata kura milioni 12,516,252 sawa na asilimia 84.4 ya kura zote zilizopigwa. Hii ilikuwa mara ya kwanza nchini rais kuapishwa nje ya jiji la Dar es Salaam na kwa mara ya kwanza rais kuapishwa jijini Dodoma yalipo makao makuu ya nchi. Yote tumebaki nayo kama historia. Pumzika baba. Ikiwa ni majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anasimama kupitia televisheni ya taifa akiwa mkoani Tanga kulielezea taifa kwa majonzi makubwa kuhusu kumpoteza kiongozi mahiri wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeaga dunia kutokana na maradhi ya moyo. Tutakukumbuka baba, pumzika salama. Rais Magufuli, tutakukumbuka kwa kupenda uwajibikaji, uwazi na kuichukia rushwa wakati wa uhai wako. Ulihimiza upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania, lakini kubwa zaidi ni kuwa mkweli, mwenye hofu ya Mungu. Tutakukumbuka wakati wa uhai wako, jemedari wetu hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwa hiyo nazidi tu kusisitiza maneno mazuri aliyoyazungumza padri pale kwamba tuna wajibu wa kujiweka tayari katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu ni ya kupita. Tupendane siku zote, tuendelee kumtanguliza Mungu. Na mimi kwa sababu nimesimama hapa, ninahitaji sana sala zenu. Kazi hii ni ngumu, inahitaji maombi, na ndio maana ninawaomba ndugu zangu muendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika sala, katika yote, ili kusudi tuweze kutimiza wajibu wetu kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanavyotaka.